Mtoto wa mama Kizimkazi Eh.
Ana pesa kuliko Mwijaku.
Sasa unanifanisha mimi nampiga makelele bwana. Mimi mfa biashara bwana. Si unaona umekuja kwenye biashara yangu.
Kumbe anapiga makelele.
Sijui utajua wewe. Mimi ushaona nimeajiriwa studio. Kwa watangazia watu maisha yao.
Uko kwenye magari.
Mimi niko kwenye mimi, mtu akaja hapa ndo nitamsifia. Kaleta maokoto kama haya milioni 10 20, Doto Magari nachukua hii milioni 40 hicho chako. Lazima bwana, kwa nini ukiwa una hela watu wanajua? Hata kwa nini kama umepata watu wasijue? Si unanielewa? Kwa nini ukiwa maskini watu wanakujua? Na kwa nini kama umepata watu wasijue? Ndio mimi nimwarekebisha watu tabia. Kwa nini ulichokuwa unacho watu walikuwa hawajui? Wacha wajue.
Kwamba unacho unacho.
Ulivyokuwa una mbona watoto walijua una. Wacha leo nao waelewe umepata. Ndio dunia iko hivyo. Ndio maana nikaenda mjini nikawa star. Huwezi kuwa star sio mpaka uwe nyuma mpiga mziki, never. Unaweza kuwa star kwa logo yako mwenyewe, kwa mipango yako. Si unaona mimi nimetoka kwa mjini, dunia yangu brandi kubwa sasa kwenye mabango wapi, kwenye ndege Italy huko. Na sina tajiri mpiga mziki. Maana mlongopega watu huwezi kuwa star mpaka una tajiri mpiga mziki, nani kasema? Mimi hapa sina tajiri mpiga mziki, lakini stari dunia yangu. Nyinyi waandishi wa habari kutwa mnakuja. Wewe mtu wa 10 hapa. Wengine ni watu wanishai. Maana sina cha kuongea sasa, mmekuambia mnanigombanisha na wasanii. Sitaki maneno maneno.
Ah, Doto.
Sitaki maneno maneno, waandishi wa habari mshakuambia. Kila siku mkicha kwa Doto Magari, maana sababu ndo ana trend, mpate followers wengi, like wengi. Tokeni hapa.
Zingatia maokoto.
Katafuta tau za bangi upate like huko. Nenda kwa mapolini, kaanguka wanaochoma bangi upate like.
Zingatia maokoto kama mdogo wako Mario.
Siwezi kukupa wewe mbea.
Eh?
Siwezi kukupa wewe mbea.
Mario anaoa.
Sijui atajua mwenyewe.
Mdogo wako mfahamu?
Simfahamu Mario ndo nani?
Mario mjui?
Simjui Mario mimi.
Mario anamuoa Paula.
Simjui.
Doto Magari familia.
Paula ndo nani?
Paula mjui?
Namjulia wapi? Usinigombanishe na watu.
Ah, mdogo wako Doto.
Biashara za magari.
Sasa ndio hivyo Doto.
Au niulize Rayvanny kakupa bei gani mdogo wangu?
Eh, hapo hapo Rayvanny kakupa bei gani?
Mdogo wangu sasa yule Rayvanny.
Nimeona ka comment pale.
Ah, umeona eh? Huyu ndo mdogo wangu Rayvanny. Kaniambia kaka anapiga show uko wapi? Sijui, ngoja nikutumie kidogo hizi hapa.
Kama shilingi ngapi kakutumia?
Sijui hesabu wewe Mbeya milioni 1, milioni 2, milioni 3, milioni 4, milioni 5 hii hapa. Sijui dola elfu ngapi alituma. Mimi nimeenda kuchange tu, nimeonyesha kitambulisho cha kufa na majina matatu ya kuzaliwa na la mwisho la kutokusoma. Nimepewa hela na benki.
Kwa hiyo Rayvanny kazingatia maokoto.
Kila kitu ndo mdogo wangu, niulize habari zake, niulize habari za magari au Rayvanny.
Hapo hapo kwa Rayvanny. Inasemekana kwamba Rayvanny ameingia studio na Harmonize. Ukiwa kama familia ya Rayvanny.
Sasa wewe unaogopa nini? Si vitu vya kawaida, watu wanashirikiana chorus. Sio watu wajanja mjini. Haya, kuna kingine. Si kama mimi mtu aje kuomba chorus ya Doto Magari nikatangaza naye. Sasa mimi brand, si unaona? Mimi followers wangu wengi nikitangaza tu dakika 2 nikipost. Followers Chama cha Mapinduzi like Kizimkazi. Haya, unaniweza?
Nakuweza.
Unaniweza? Kwa hiyo mimi waniache tu.
Ukuache na Rayvanny wako.
Mimi nina staili yangu, nina maisha yangu. Na mimi simfagilii mtu. Mtu akijichanganya tu kaumia mitandaoni. Na mimi mwenyewe najua si wote nikijichanganya nimeumia, ndio maana sitaki ujamaa na mtu. Kaa 10 miguu 9, kaa mbali kama wale watu wa hivi. Kule sogea kule. Nalindwa na mabouncer, na watu wananiangalia, na madokta na wanasheria. Sitembei peke yangu, ukitembea gari tatu nyuma. Kwa hiyo jiandae adui, utakufa dakika 2.
Magari matatu kama Diamond Platnumz.
Ah, wewe bwana wewe usinitajie watu bwana. Mimi nishakwambia influencer. Nikitembea muda wote nina magari matatu.
Ndio kama Diamond.
Hesabu magari matatu yana siti ngapi? Kila gari ina siti 8. Sasa piga hesabu.
Kwa unamkataa ndugu yako.
Piga hesabu kijiji cha utaumia.
Ndugu yako unamkataa.
Ah, bwana mimi ndugu yangu Mwenyezi Mungu na mama Kizimkazi.
Rayvanny nao unamkataa.
Rayvanny mdogo wangu nampenda, usinigombanishe huyo. Wewe ndo nakukataa. Rayvanny si mwanangu ndo kanipa maokotwa. Wewe unibadilishe akili ngedele. Sio jua kuruka ndani ya miti.
Rayvanny Vivan boy.
Au chui.
Nyama.
Chui.
Ndugu wake Diamond.
Ah, bwana wewe umetumwa. Oya. Fungulia wale mbwa wangu unaotoka nao Kilosa. Na mbwa akai kutoka nao Kilosa, ngoja nikuonyeshe.
Si mdogo wake Diamond.
Ngoja nikuonyeshe. Leta wale mbwa wangu unaotoka nao Kilosa.
Eh?
Wewe bwana wewe, na mbwa akali ujue. Wewe nichanganye.
Eti Rayvanny anajishusha kwa Diamond.
Ah, jamani fungua gari yangu kwa ile pale.
Doto. Familia Doto.
Rayvanny nashukuru mdogo wangu kunipa maokoto. Rayvanny chui, maokoto yangu yamefika chui. Mdogo wangu chui kwa kunipa maokoto yamefika chui. Wanaosema waseme na watanuna, mdogo wangu unanipenda. Rayvanny umetuma dola 4,000 hii hapa. Chui maokoto. Ndio maana nampenda na muhadisia kila saa.
Inasemekana kwamba wewe unaingia nafasi ya Pimbi kwa Rayvanny.
Utajua wewe mshamba wewe.
Eh?
Habari Mbeya una akili. Rayvanny kanipa maokoto.
Doto Magari.
Maokoto ya napeleka benki ya mdogo wangu Rayvanny. Tajiri mwimba mziki. Mtoto wa mama Kizimkazi
na pesa kuliko Mwijaku.
Sasa unanifanisha mimi nampiga makelele bwana. Mimi mfa biashara bwana. Si unaona umekuja kwenye biashara yangu.
Kumbe anapiga makelele.
Sijui utajua wewe. Mimi ushaona nimeajiriwa studio. Kwa watangazia watu maisha yao.
Uko kwenye magari.
Mimi niko kwenye mimi, mtu akaja hapa ndo nitamsifia. Kaleta maokoto kama haya milioni 10, 20, Doto Magari nachukua hii milioni 40, hicho chako. Lazima bana, kwa nini ukiwa una hela watu wanajua? Hata kwa nini kama umepata watu wasijue? Si unanielewa? Kwa nini ukiwa maskini watu wanakujua? Na kwa nini kama umepata watu wasijue? Ndio mimi nimwarekebisha watu tabia. Kwa nini ulichokuwa unacho watu walikuwa hawajui? Wacha wajue.
Kwamba unacho unacho.
Ulivyokuwa una mbona watoto walijua una. Wacha leo nao waelewe umepata. Ndio dunia iko hivyo. Ndio maana nikaenda mjini, nikawa star. Huwezi kuwa star sio mpaka uwe nyuma mpiga mziki, never. Unaweza kuwa star kwa logo yako mwenyewe, kwa mipango yako. Si unaona mimi nimetoka kwa mjini, dunia yangu brandi kubwa sasa, kwenye mabango wapi, kwenye ndege Italy huko. Na sina tajiri mpiga mziki. Maana mlongopega watu huwezi kuwa star mpaka una tajiri mpiga mziki. Nani kasema? Mimi hapa sina tajiri mpiga mziki, lakini stari dunia yangu. Nyinyi waandishi wa habari kutwa mnakuja. Wewe mtu wa 10 hapa. Wengine ni watu wanishai. Maana sina cha kuongea sasa, mmekuambia mnanigombanisha na wasanii. Sitaki maneno maneno.
Ah, Doto.
Sitaki maneno maneno, waandishi wa habari mshakuambia. Kila siku mkicha kwa Doto Magari, maana sababu ndo ana trend, mpate followers wengi, like wengi. Tokeni hapa.
Zingatia maokoto.
Katafuta tau za bangi upate like huko. Nenda kwa mapolini, kaanguka wanaochoma bangi upate like.
Zingatia maokoto kama mdogo wako Mario.
Siwezi kukupa wewe mbea.
Eh?
Siwezi kukupa wewe mbea.
Mario naoa.
Sijui atajua mwenyewe.
Mdogo wako mfahamu?
Simfahamu Mario ndo nani?
Mario mjui?
Simjui Mario mimi.
Mario anamuoa Paula.
Simjui.
Doto Magari familia.
Paula ndo nani?
Paula mjui?
Namjulia wapi? Usinigombanishe na watu.
Ah, mdogo wako Doto Sasa ndio hivyo Doto.
Biashara za magari. Niulize Rayvanny kakupa bei gani mdogo wangu?
Hapo hapo Rayvanny kakupa bei gani?
Mdogo wangu sasa yule Rayvanny.
Nimeona ka comment pale.
Ah, umeona eh? Huyu ndo mdogo wangu Rayvanny. Kaniambia kaka anapiga show uko wapi? Sijui ngoja nikutumie kidogo hizi hapa.
Kama shilingi ngapi kakutumia?
Sijui hesabu wewe Mbeya milioni 1, milioni 2, milioni 3, milioni 4, milioni 5 hii hapa. Sijui dola elfu ngapi alituma. Mimi nimeenda kuchange tu, nimeonyesha kitambulisho cha kufa na majina matatu ya kuzaliwa na la mwisho la kutokusoma. Nimepewa hela na benki.
Kwa Rayvanny kazingatia maokoto.
Kila kitu ndo mdogo wangu, niulize habari zake, niulize habari za magari au Rayvanny.
Hapo hapo kwa Rayvanny. Inasemekana kwamba Rayvanny ameingia studio na Harmonize. Ukiwa kama familia ya Rayvanny.
Sasa wewe unaogopa nini? Si vitu vya kawaida watu wanashirikiana chorus. Sio watu wajanja mjini. Haya, kuna kingine. Si kama mimi mtu aje kuomba chorus ya Doto Magari nikatangaza naye. Sasa mimi brand, si unaona? Mimi followers wangu wengi nikitangaza tu dakika 2 nikipost. Followers Chama cha Mapinduzi like Kizimkazi. Haya, unaniweza?
Nakuweza.
Unaniweza? Kwa hiyo mimi waniache tu.
Kuacha na Rayvanny wako.
Mimi nina staili yangu, nina maisha yangu. Na mimi simfagilii mtu. Mtu akijichanganya tu kaumia mitandaoni. Na mimi mwenyewe najua si wote nikijichanganya nimeumia, ndio maana sitaki ujamaa na mtu. Kaa 10 miguu 9, kaa mbali kama wale watu wa hivi. Kule sogea kule. Nalindwa na mabouncer na watu wananiangalia na madokta na wanasheria, sitembei peke yangu, ukitembea gari tatu nyuma. Kwa hiyo jiandae adui, utakufa dakika 2.
Magari matatu kama Diamond Platnumz.
Ah, wewe bwana wewe usinitajie watu bwana. Mimi nishakwambia influencer. Nikitembea muda wote nina magari matatu.
Ndio kama Diamond.
Hesabu magari matatu yana siti ngapi? Kila gari ina siti 8. Sasa piga hesabu.
Kwa unamkataa ndugu yako.
Piga hesabu kijiji cha utaumia.
Ndugu yako unamkataa.
Ah, bwana mimi ndugu yangu Mwenyezi Mungu na mama Kizimkazi.
Rayvanny nao unamkataa.
Rayvanny mdogo wangu nampenda, usinigombanishe huyo. Wewe ndo nakukataa. Rayvanny si mwanangu ndo kanipa maokotwa. Wewe unibadilishe akili ngedele. Sojua kuruka ndani ya miti.
Rayvanny Vivan boy.
Au chui.
Nyama.
Chui.
Ndugu wake Diamond.
Na bwana wewe umetumwa. Oya. Fungulia wale mbwa wangu unaotoka nao Kilosa. Na mbwa akai mtoka nao Kilosa, ngoja nikuonyeshe.
Si mdogo wake Diamond.
Ngoja nikuonyeshe. Leta wale mbwa wangu unaotoka nao Kilosa.
Eh?
Wewe bwana wewe, na mbwa akali ujue. Wewe nichanganye.
Eti Rayvanny anajishusha kwa Diamond.
Ah, jamani fungua gari yangu kwa ile kwa.
Doto. Familia Doto.
Rayvanny nashukuru mdogo wangu kunipa maokoto. Rayvanny chui, maokoto yangu yamefika chui. Mdogo wangu chui kwa kunipa maokoto yamefika chui. Wanaosema waseme na watanuna, mdogo wangu unanipenda. Rayvanny umetuma dola 4,000 hii hapa. Chui maokoto. Ndio maana nampenda na muhadisia kila saa.
Inasemekana kwamba wewe unaingia nafasi ya Pimbi kwa Rayvanny.
Utajua wewe mshamba wewe.
Eh?
Habari Mbeya una akili. Rayvanny kanipa maokoto.
Doto Magari.
Maokoto ya napeleka benki ya mdogo wangu Rayvanny. Tajiri mwimba mziki. Mzima bwana. Hapa ipo basi ya mama Kizimkazi. Usije vibaya, njoo kivingine.
Na pengine Doto ungetoa neno lako.
Ongea nini bwana, waache si wanapendana.
Wala washaachana.
Wewe nauli unayo, maana unaona unanisumbua sana. Nauli unayo. Maana ndio lokiacha hicho, unaona mama Kizimkazi. Hayo mambo sio ya Lukamba, mimi sipita kule, si shida zangu na wala sina la kutia neno. Mimi ni msanii mkubwa, sitaki kuleta maneno maneno. Wewe maisha yako unafuatilia nini? Shika nauli.
Una la kuongea wewe. Ukuja hapo wewe baada uliza Sister Tambu kwa siku anauza magari bei gani? Unaniambia mambo ya wewe. Usinilete mambo ya Lukamba hapa bwana. Uliza.